Mimi sitaki kuongea kuhusu Abdulswamad, kazi ya Abdulswamad, kazi. Kazi ambayo ikiletwa hapa, kazi ikizaletwa ni pesa yako itakuajiri kazi. Sasa tu tuende pale ati oh, ati kuna papers nini ni nini? Ni pesa yako. Mimi nataka kuongea kuhusu Mogoka. Nimalize story, tuende zetu. Mimi kama kuna kulala, Abdulswamad umepiga Mogoka marufuku katika Mombasa. Lakini nikitembea kila kona naona Mogoka zimejaa ndoo na zimenyauka kweli. Sasa hizi Mogoka imenyauka, sijui ni watu gani wanaikula. Zimenyauka. Zimenyauka, yani zimekauka. Na kiko kila kona hizi Mogoka na umeipiga marufuku. Sijui manispaa wako unaajiri kazi wanazunguka nchi gani wakinini Mogoka. Watu wanakula Mogoka Mombasa saa hii. Sio siku, sio mchana, Mogoka inakuliwa na umesema umeban Mogoka. Eh? Na hawa maaskari pia hawa pia kuna wengine wanakula Mogoka, manispaa wanakula Mogoka. Eh? Umesikia? Na hii Mogoka pia imeajiri hawa manispaa kazi. Wakipata mtu anamkatia ka kitu ni kama sasa bangi saa hii. Saa hii ama manispaa saa hii wako na pesa kwa mfuko. Ndio mimi nikitembea kila kona na Mogoka na zile, lakini kwa upande moja zimenyauka. Saa hii watu wanakula Mogoka ambayo imekauka na imenyauka. Eh? Kwa hivyo mimi nataka Bwana Abdulswamad, weka wanajeshi wako katika doria. Tutaki kuona Mogoka kabisa. Na sikujua Raila pia anaweza kuwa upande wa Gachagua. Gachagua wakati alichukua hii usukani alitusi Raila kila kona, kila Kenya kitusi Raila, Raila ni mganga, Raila ni mchawi. Na akasema atalinda rais. Popote rais ataenda, atalinda rais. Rais akienda chooni atamlinda. Akienda kulala atamlinda. Eh? Akaenda kule Narok. Pale akaambia wa Masai, mimi niko na Ruto bumper to bumper, hakuna nusu mkate na hakuna handshake kwa hii serikali yetu. Tunaenda nalo hivyo teke teke mpaka 2027. Kumbe siasa ni udanganyifu. Siasa haina chuki. Siasa kumbe haina ukabila. Hiyo ndio kitu siku hizi tumegundua sisi watu wa chini. Huwa tunapiga tunachukua na chuki. Mimi niliapa ya kwamba kama Gachagua anaweza kuwa karibu na Raila ama Salome Raila, eh? Nachukua kama najinyonga. Gachagua aliaibisha Raila mpaka akaibisha familia Uhuru. Mbuzi zikaibiwa, miti zikakatwa. Round hii baba anasema one man one shillings, ana support hiyo. Na hiyo mjadala hiyo one man one shillings ni Raila aliutoa kikampeni ya BBI wakizunguka nayo. Lakini si Mount Kenya aliona hiyo ni political, hiyo ni ya Raila, hiyo one man one shillings ni Raila ndiye ameleta, itamfaidi yeye. Ingawa hakujua hiyo one man one shillings itafaidi wao. Sasa hiyo maana mtu wao ako uongozini sasa, wanaona kumbe kitu Raila kwa anasema huyo mganga kumbe anaweza kuwafaidi, wanataka wa support one man one shilling. Ndio maana unaona Raila hajakataa kwa sababu ni yeye ndiye alileta hiyo BBI. Kwa hivyo Raila ana focus on future. Eh? Raila anaangalia kesho, wewe ulikuwa unaangalia hapa. Kwa hivyo mimi upande wangu baba, mimi ningeongelea Raila Amolo Odinga, angeacha hawa jamaa wateseke kwanza. Hiyo one man shillings one nini hiyo kuja ongelea na rais mwingine. Kwa sababu sahani ambayo unakulia tena unakulia kwa hiyo sahani. Baba alikampeni kila kona, kila kona akisema BBI, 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 akasema hiyo ni political ya Raila Amolo Odinga ya kufaidi kabla. Na mwenye alikuwa anataka kufaidi na huyu one man one shillings ni Mount Kenya. Sisi Wajaluo. Sisi Wajaluo tuko chache. Watu wa kwa nini Coast hapo tuko chache. Nilikuwa naenda kwa faidi. Lakini si wao walishikana Ruto akaenda wakaangusha kule kwa nini? Kotini. Sasa yeye atakuifufua. Mimi kwa upande wangu Raila Amolo Odinga, ungewacha Gachagua, ungemwacha na hiyo pia push one man one shilling kiyeye. Tuone kama itafaulu. Kwa sababu Raila ameingilia, itapita. Kwisha.